Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakuna namna ambavyo tunaweza tukaacha kuizungumza story inayomhusu CAG Profesa Mussa Assad hivi sasa, kwa sababu ameendelea kutikisa katika vyombo vya habari, unajua ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi safari hii nakuletea kuhusiana na kile ambacho amekifanya cha kuibua tuhuma za kuwako kwa matumizi mabaya ya madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Au sio? Ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad ameibua tuhuma za kuwako kwa matumizi mabaya ya madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Profesa Assad amesema vyama hivyo viwili na vingine saba vimefanya makosa makubwa ya kihasibu yanayoweza kuingiza taifa katika hasara mamilioni ya shilingi. Akichambua chama kimoja baada ya kingine, Profesa Assad amesema Chadema kimenunua gari aina ya Nissan Patrol kinyume cha taratibu za manunuzi na baadaye kutaka kuliondoa kwenye umiliki wa chama kinyume na utaratibu. Katika taarifa yake hiyo, Profesa Assad amesema tarehe 30 Machi 2017 bodi ya wadhamini ya Chadema iliingia mkataba ya AMS Tanzania Limited kwa ajili ya ununuzi wa gari jipya aina ya Nissan Patrol YY61-GRX kwa bei ya dola za Marekani 63,720 sawa na shilingi milioni 147 laki saba na sitini elfu na themanini. Anasema kifungu cha kwanza cha mkataba huo kinaeleza kuwa gari hilo litanunuliwa lisisajiliwe kwa jina la bodi la wadhamini wa chama hicho. Hata hivyo, mdhibiti na mkaguzi huyo mkuu wa hesabu za serikali amesema kinyume na masharti yaliyomo kwenye mkataba ibara ya kwanza, gari hilo lilisajiliwa kwa jina la mbunge. Amesema hata baada ya kupitia rejista ya mali za chama nilibaini kuwa hakuna kumbukumbu ya gari aina ya Nissan Patrol Y61-GRX iliyosajiliwa kwenye rejista ya mali za Chadema pamoja na gari hilo kununuliwa na fedha za chama na kutumika na Chadema. Ameongeza zaidi ya hayo, gari lililonunuliwa liliingizwa kwenye taarifa ya fedha za chama kama mkopo uliotolewa kwa mbunge bila makubaliano yoyote kati ya mbunge na bodi ya wadhamini ya Chadema. Nilibaini kuwako kwa mawasiliano ya barua kati ya mbunge na Chadema kuhusu kusitishwa kwa mkataba wa mkopo na urejeshwaji wa gari hilo. Jambo hilo lilitokea mapema tu baada ya kutoa hoja ya ukaguzi, anaeleza Profesa Assad. Amesema hata hivyo, wakati wa ukaguzi wangu Februari 2019, mkataba wa mkopo huo haukuwasilishwa kwa ajili ya ukaguzi. Kwa maoni yangu ni kwamba kuonyesha thamani ya gari kama mkopo kwa mbunge kupotosha watumiaji wa taarifa za fedha za chama. Kutokana na hali hiyo, CAG ameelekeza kuwa usajili wa gari hilo aina ya Nissan Patrol Y61-GRX yenye rangi nyeupe ufanyike kwa jina la miliki ambaye ni bodi ya wadhamini ya Chadema, na deni hilo la takriban shilingi milioni 150 liondolewe kwenye taarifa za fedha za chama. Hayo yanajiri katika kipindi ambacho Chadema kimeshindwa kujibu kwa ufasaha madai ya CAG ya mwaka uliopita ambako chama hicho kilidaiwa kuwa kimetengeneza madeni hewa na makusanyo yasiyoingizwa kwenye akaunti zake. Katika ripoti yake ya mwaka uliopita, CAG ameeleza katika ukurasa wa 266 kuwa chama hicho kilidai kupokea mkopo wa shilingi milioni 866 kutoka kwa mmoja wa wanachama wake. Mkopo huo haukuthibitishwa na bodi ya wadhamini wala kupokelewa kwake. Fedha hizo zilidaiwa kulipwa kwa mwanachama huyo kwa niaba ya chama nje ya deni hilo kwa ajili ya mabango na shilingi milioni 765 zililipwa kwa mwanachama kama marejesho ya fedha hizo bila kuambatanisha makubaliano ya kisheria. Kwa upande wake CCM sasa, Profesa Assad amesema ofisi yake imebaini kuwa haikuwasilisha michango yake ya wafanyakazi ya kila mwezi kwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Amesema hadi kufikia Mei mwaka 2018 umoja wa wanawake wa CCM UWT ulikuwa unadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 3 ikiwamo deni la athari zitokanazo na ucheleweshwaji na uwasilishwaji michango yake. Aidha, umoja huo umesababisha hasara zaidi ya shilingi milioni 260 kwa kutokuwako na mkataba mpya wa ukodishaji ardhi na kampuni ya Manji Holding Limited kwa ajili ya uendeshaji wa jengo la Zanra na Tower.
Mbali na hilo, anasema nimebaini kuwa UWT CCM iliingia mkataba na mwekezaji Manji Holdings Limited kwa kukodisha ardhi kwa ajili ya uendelezaji wa jengo. Hata hivyo, hakukuwa na mkataba mpya kwa ajili ya kukodisha jengo na kusababisha hasara ya shilingi milioni 230 pamoja na ada ya ucheleweshwaji wa malipo ya asilimia 10 kwa mwaka, inaeleza ripoti ya CAG. Ripoti hiyo inasema hati ya ardhi na nyumba 199 zinazomilikiwa na CCM Zanzibar katika ukaguzi zilionekana hazijasajiliwa kwa jina la bodi ya wadhamini ya chama hicho, badala yake zimesajiliwa kwa majina ya maafisa wa chama hicho. Aidha, nimebaini kuwa CCM kilishindwa kukusanya shilingi milioni 100 hivi na ushee hadi mwezi Juni 2018. Kwa upande mwingine, nimebaini kuwako kwa manunuzi ya gharama za uchapishaji yanayofikia shilingi milioni 524 hivi yaliyofanywa na kampuni ya uchapishaji ya Uhuru bila kufuata taratibu za manunuzi. Mbali na CCM na Chadema, CAG amevitaja vyama vingine vitatu, United Democratic Party UDP, alafu UPDP, chama cha kijamii CKK na ADA Tadea kuwa havikuwa na rejista ya maelezo ya awali. Vyama vingine saba vimeelezwa kufanya matumizi ya shilingi milioni 777 bila ya kuwa na nyaraka toshelezi. Hivyo nilishindwa kuthibitisha kama malipo hayo yalikuwa halali na kama yalihusiana na shughuli za vyama vya siasa. Zaidi nimebaini kuwa CCM, Chadema na ACT Wazalendo havikudai na kutunza risiti za kielektroniki kwa kiwango kinachofikia shilingi milioni 85, inaeleza sehemu ya ripoti ya CAG. Katika ripoti hiyo, vyama 11 vyama vingine vilivyopo vilipata hati yenye shaka, vitano vilipata hati mbaya, huku vyama viwili vikipata hati isiyoridhisha. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG iliyotolewa katika tovuti yake, ukaguzi huo ulibaini taarifa za fedha za vyama hivyo zilikuwa na dosari katika miamala ya fedha. Matokeo ya vyama vya siasa kwa taarifa ya fedha mwaka 2017-18 yanaonyesha kwamba vyama vya siasa 14 vilikaguliwa, vitatu asilimia 21 vilipata hati zinazoridhisha, asilimia 29 vilipata hati yenye shaka, asilimia 36 vilipata hati mbaya na asilimia 14 vimepata hati isiyoridhisha. Hii inamaanisha kuwa taarifa za fedha za vyama vya siasa zilikuwa na dosari katika miamala ya fedha, inaeleza ripoti ya CAG. Pia ukaguzi umebaini vyama vitano ikiwemo CCM, UDP, UPDP, CKK na ADA Tadea havikuwa na rejista ya maelekezo ya awali ya mali, huku vyama saba vikifanya matumizi ya shilingi milioni 777 bila ya kuwa na nyaraka toshelezi. Ripoti hiyo ya Chadema kilinunua magari yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 172 pasipokuwa na nyaraka au thibitisho wa kupokelewa hadi wakati wa ukaguzi wa mwezi Januari mwaka huu. Aidha, ripoti hiyo imebainisha kwamba vyama vya siasa Chadema na ACT Wazalendo havikudai na kutunza risiti za kielektroniki kwa kiwango kinachofikia milioni 85 na ushehe. Pia nimebaini kuwa SAU hakijateua bodi ya wadhamini. Vile vile taarifa za fedha kutoka SAU, UPDP, UMD, ADA Tadea, NLD na AFP zilikuwa haziendani na mwongozo wa mfumo dhaifu na wa viwango vya kimataifa vya uandaji hesabu za umma. Kadhalika, baka la madeni yanayofikia shilingi milioni 85 laki 366,000 yalielezwa kwenye taarifa za fedha za NCCR na Mageuzi hayakuwa na nyaraka za uthibitisho. Kufuatia dosari hizo zilizojitokeza kwenye ukaguzi wa CAG, Profesa Assad amependekeza vyama vya siasa kuhakikisha udhibiti ulioanzishwa na kuimarishwa hasa kwenye malipo ili yote yawe vina vielelezo na nyaraka toshelezi zikiwemo risiti za kielektroniki. Aidha, viboreshwe utunzaji wa nyaraka kwa muda unaotakiwa kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za fedha za vyama, anapendekeza Profesa Mussa Assad. Bwana, hayo ndo mambo ambayo Assad aliweza kuyafumua kutokea kwenye vyama vya siasa.
Naona bwana Profesa Assad bwana tangu jana anatikisa sana na watu wengi wanamsifia kwamba amekuwa jasiri kuliko ambavyo wengi walikuwa wakitegemea, ukizingatia kwamba aliingia kwenye mgogoro hapa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kusema ni dhaifu, akaonekana na hatia na bunge likagoma kufanya naye kazi, lakini mwisho wa siku amezidi kusisitiza kauli yake kwamba ataendelea kutumia neno dhaifu, dhaifu, neno dhaifu ataendelea kulitumia siku hadi siku anapotoa taarifa, kwa sababu ni neno la kawaida katika ofisi yake. Bwana, nini maoni yako juu ya taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.